Kama desturi, naomba nianze na maamkizi mema. Salamu alaikum. Leo nataka nizungumzie maswali ya watu wengi ambao walioniuliza. Nazungumzia swala la jini mahaba. Jini mahaba ni sehemu ya machangamoto ambazo watu wanakutana nayo, yaani sehemu ya shida watu wanazokutana nazo. Sasa jini mahaba ni yule ambaye ukilala usiku unaota unafanya mapenzi na mwenzio, unaota unafanya mapenzi na mwenzio, aidha ni mwanamke anaota anafanya mapenzi na mwanamume, inawezekana anayemfahamu au ana jirani yake ama mtu wake wa karibu au kitu chochote kinaweza kutoka anashiriki nacho. Akiamka asubuhi ajisikie hamu kabisa ya kushiriki mapenzi, na huyu mwanamke akiwa na mume, hamu ya kushiriki na mume wake inakuwa haipo kabisa. Lakini hizi sehemu zote mbili, kwa upande wa mwanamume inawezekana akawa anaota anashiriki mapenzi na mwanamke, wanawake tofauti tofauti. Sasa inawezekana baada ya kwenye hali ya kawaida anahitaji kushiriki na mke wake, nguvu inakuwa hamna kabisa. Sasa hii tunazungumzia kwamba huu ni jini mahaba. Ukiota unashiriki mapenzi ukiwa na mke wako, ukiwa na mume wako, maana yake uko na jini mahaba. Sasa ziko za aina mbili. Kama mwanamke akiota mumewe ndio anashiriki mapenzi, maana yake mwanamke ndio mwenye jini mahaba. Akiota mwanamume mkewe anashiriki na mapenzi na mtu mwingine, maana yake mwanamume ndio mwenye huyo, ana huyo jini mahaba. Sasa jini mahaba ni sehemu ya ugombanishi. Mara nyingi huwa wanapenda kugombanisha sana watu kwenye nyumba, huwa hawawezi kuelewana kama una hichi kiumbe cha jini mahaba. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukamuondoa. Tunasema kwamba kuna namna ya kuweza kumfanya kuwa rafiki. Yaani unaweza ukamuondoa, lakini mara nyingi wanakuwa wabishi sana. Sasa kuna namna ya kuweza kumfanya kuwa rafiki. Unafanyeje? Unachukua mafuta maalum yanaitwa mia tisai. Haya mafuta tunachanganya na baadhi ya buhuri nyingine, kama vile mafuta mia tisai tunaweza tukachanganya na buhuri nyingine kama vile ambali nyeupe, lakini pia tunaweza tukachukua na baadhi ya viziba. Yeah, ukihitaji tunaweza sasa kuna vitu vingine inabidi viwe secret, hatuwezi kuitaja public kwa sababu ni sehemu ambazo ya huduma watu wengi wanapata hiyo riziki, sio gombana na watu wengi. Lakini kitu kikubwa ndio upate mia tisai na ambali nyeupe. Hii ni gharama kidogo, lakini ukitumia kupaka usiku muda wa kulala, huyu mnyama hataweza kukusogelea na utarudi kwenye hali ya kawaida, maisha yenu yataenda vizuri, na kuhakikisha kwamba huyu jini mahaba mara nyingi huwaga anaharibu mifumo ya kazi, anaharibu mfumo wa maisha, anaharibu mfumo wa mapenzi, mahusiano ya watu anaharibu. Sasa ukiwa naye na ukiota mara kwa mara unashiriki mapenzi, jua wazi kabisa una huyu kiumbe tunamuita jini mahaba, na kuna namna ya kuweza kumtoa, lakini kuna namna ya kuweza kumfanya kuwa rafiki. Na mara nyingi anaweza kawa ni mzuri zaidi, akawa anakuletea mipango yako ya fedha ikawa ni mepesi, lakini anaweza akakuvurugia pia. Sasa tumezungumzia unaweza kupata hiyo mia tisai pamoja na ambali nyeupe, ukichanganya pamoja na baadhi ya bohori nyingine unatumia, unapaka usiku muda wa kulala, hiyo kesi inaisha kabisa na urudi kwenye hali ya kawaida. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Una changamoto zozote nipigie namba yangu, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Mtaalamu Mandai ndio aliyoko mbele yako. Bye bye.